Baadhi ya wakazi wa jimbo la Monduli huko mkoani Arusha ambao wengi wao ni wa jamii za wafugaji wamedai kutokuwa na uelewa wa kutosha juu ya uwepo pamoja na manufaa ya mfuko wa jimbo, na hivyo wametaka kupatiwa elimu zaidi juu ya suala hilo. Ramadhani Mvungi amefika jimboni Monduli.
Wakizungumza na Azam TV, wananchi hawa wanasema wamekuwa wakishuhudia wabunge wakichangia miradi ya maendeleo kwa kutoa fedha zao mifukoni, na wakati huo huo zipo taarifa za fedha za mfuko wa jimbo na kwamba suala hilo limekuwa likiwaletea sintofahamu.
Ningefurahi sana pia nikijua mfuko wa jimbo na nina manufaa yapi kwa wananchi.
Lakini kweli kila mara wanapokuja wanasaidia yale maeneo ambayo wanaona kwamba kuna haja ya kusaidia kiasi fulani. Hatujui, sijawahi pia kujua kwamba ni kiasi gani wanapewa bungeni, na kama ni milioni 50, kwa kweli hiyo ni hela ndogo sana kwa jimbo lake zima la Monduli.
Kinachotakiwa ni viongozi wa kata waite wananchi, alafu wawaelimishe na wananchi wataelewa.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Monduli Julius Kalanga akiwa katika ziara yake ya kikazi jimboni humo, licha ya kuhamasisha wananchi kuchangia maendeleo, pia amebainisha manufaa yaliyotokana na uwepo wa mfuko wa jimbo katika kata mbalimbali ikiwemo ile ya Engaruka, moja ya maeneo yenye changamoto nyingi kwa jamii hiyo ya wafugaji.
Katika miradi ya maendeleo ipo ufadhili mbalimbali. Kwanza kuna miradi inayofadhiliwa na wafadhili wadau wa maendeleo wetu, nyingine inayosaidiwa na ofisi ya mbunge wakishirikiana na wadau. Katika kata ya Engaruka nimechangia simenti mifuko 100 kwa ajili ya kumalizia jengo la utawala na darasa lililoko pale ili wanafunzi wetu Januari wapate nafasi ya kuingia. Mifuko 100 ya simenti. Vile vile ofisi ya mfuko wa mbunge tumechangia bati 100 kwa ajili ya ujenzi wa bweni pale ambalo wananchi wamepanga kuanza sasa hivi.
Ziara hii ya mbunge wa Monduli licha ya kuchochea maendeleo, pia ina taswira ya kuwashukuru wananchi wake kwa kumchagua tena baada ya kuhamia Chama cha Mapinduzi akitokea kile cha Demokrasia na Maendeleo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Monduli, Arusha.